Sitaki kusema kupita hapo, mimi chief niseme tu moja. Wiki iliyopita tulikuwa kule kwa chief kule Ngata kwa mambo ya hii barabara, na kuna mambo ambayo mliweza mkayataja mungependa yafanywe. Asubuhi ya leo nimekuwa na contractor wa hii barabara. Tumekuwa shule kule Ngata na tumekubaliana ya kwamba shule ikifungwa pale, hiyo shule waliomba kabro itaenda kuwekwa kabro, na kule kwenye polisi walikuwa wanaomba watengenezewe baria kidogo ya mlango na mambo kama hayo, amesema yatayafanya. Na kwa saizi kwa sababu mvua ni kubwa, amesema kule tu ataendelea na kazi ya drainage, hawezi akafanya sana kwa sababu tukifanya barabara na mvua haitakuwa laini. Akasema wakati imemaliza aweke lami akuje sehemu hii ya Ogilgei location, na hiyo shule amesema akija sehemu hii shule pia ya hapa Ogilgei tutashughulikia tuone ya kwamba imewekwa kabro. Lakini mimi niko na ombi moja kwa wananchi wa hapa Ogilgei. Tuko na mwanabiashara hapa Njoro anaitwa Biashara Master. Anaitwa nani? Mimi nataka ile nitasema, nikisema vizuri mnipigie makofi kwa sababu nataka iwafikie. We want to put on notice the business proprietor of Biashara Master in Njoro Town. And this message, I want to send it direct to the DCC Njoro Sub-County, OCPD Njoro, OCS Njoro, and the NIS officer in Njoro Town. Hapa kwetu Ogilgei, tuko nyinyi ni majirani hapa, lakini tuko na mwanabiashara hapa Njoro ambaye ameamua ya kwamba madawa ambaye anatumia kule kwenye biashara yake, maji pamoja na sumu yote ameamua kumwaga kwa barabara yote, inakuja inatuharibia barabara na inaharibu mambo ya mazingira kwetu hapa Ogilgei. Tunataka kutoa ilani kwa DCC Njoro. Nilikuona tukipeana title deed kule sehemu za Njoro, nikaona wewe ni mzee muungwana. Sisi tunakupatia ilani ya mpaka tarehe 5 mwezi ujao. Hiyo ni Jumatatu ya Pasaka. Kama hiyo mambo haitakuwa imeshughulikiwa, saa 3 asubuhi tutafika Njoro hapo kwa polisi, na tukitoka hapo tutaenda Biashara Master. Hatutatupiwa sumu hapa na mnatuharibia maji na mazingara na mungoje tuwapigie makofi. You either style up or we'll come and ship you out. So the decision is squarely up to you. Kwa hivyo vijana wa Ogilgei, vijana muko? Muko tayari tuende Njoro tarehe 5? Tuende tufanye hiyo kazi. So hatungependa kwenda hiyo barabara. Mwambie huyo mwanabiashara akome kutumwagia maji ya sumu na maji taka hapa kwetu Ogilgei. Si namna hiyo wakaaji wa hapa? Hiyo tu ndio tunasema. Mimi nikimalizia, siku ya Jumamosi tutakuwa na uchaguzi hapa Nakuru County na Kakamega County kwa uchaguzi wa chama cha UDA. Mimi ningewaomba nyinyi wote siku hiyo tujitokeze kwenda kuchagua wale ambao tayari wameomba kusimamia chama chetu hapa katika pahali unapiga kura hapa Ogilgei ni Araptele na Ogilgei Primary. Siku hiyo beba tu kitambulisho yako na pahali unapiga kura, tuende tukawachagua wale ambao wangependa kusimamia nyadhifa tofauti katika chama. Leo tutawachagua mpaka hata wachungaji kwenda kusimamia chama hapa chini mashinani, kwa sababu tumesema tuanze kutengeneza gari yetu ya UDA ili 2027 ama mwaka ujao kazi ya kumchagua rais kwa awamu ya pili iwe rahisi. Si namna hiyo?
Nyinyi wote mnaunga rais mkono? Ogilgei, nyinyi ni watu wa two term? Si nyinyi ni watu wa two term? Tunasema William Ruto kwake aendelee two term, na hapa Nakuru tunasema Gavana Susan pia yake tumuongezee two term yake. Mimi singependa kusema zaidi kupita hapo. Wacha tumwachilie dada yetu Faith aweze akapumzika pahali pema peponi. Mimi nimekuja na mchango wangu hapa kidogo, shilingi 10,000 hapa, tuone kama.
Haya, makofi kwa mheshimiwa wetu, Mheshimiwa mtarajiwa Kibet Komen. Si namna hiyo? Sema pesa. Pesa. Okay. Wapi makofi ya mheshimiwa? Moja. Fanya hivi. Arudisha hivi. Haya, nyorosha. Rudisha hivi. Weka. Rudisha hivi. Weka. Rudisha hivi. Weka. Haya, angusha ile, le, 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 le. Unajua, mwanaume ni nne. Si namna hiyo? Mwanaume ni ngapi? Basi. Kuma mheshimiwa. Sawa.
Na kwa sababu MC amefanya kazi mzuri, si nimnunulie chai basi.
Haya, security tafadhali. Security, security. Asante sana mheshimiwa, security tafadhali. Asante sana bwana.
Kwa hivyo vijana wa Ogilgei, tukutane center Jumamosi saa 12 asubuhi, nitakuwa hapo. Ninunue chai, tuende kwa kituo kwenda kupiga kura. Asanteni sana.
Haya.